Mji huu ni lango kuu la SADC. Hivyo tumieni fursa hiyo kuliteka soko la nchi za kusini mwa Afrika na duniani kote. Nchi yetu ina utulivu wa kisiasa na amani ya kutosha, ambalo ni jambo muhimu sana katika uwekezaji. Hivyo hatuna sababu ya kutojikwamua kiuchumi. Ndugu wananchi, mikopo hii ukikopa unarejesha bila riba. Maana yake ni sawa na fedha ya kuazima ambayo unairejesha kama ulivyopewa. Na ndio maana mimi nakataa sana kutumia neno la mkopo. Nasema ni fedha za kuazima ambazo tunachosubiri kutoka kwako ni kuturejeshea kama ulivyopokea. Sasa tunashindwaje kujikwamua kwa fedha ambazo tunazipokea kwa mtindo huu na utaratibu huu? Serikali imeweka utaratibu ili kuwaonyesha thamani ya wananchi kupata mitaji ya kujikwamua. Sisi tutumie kwa busara, tusiende kutengenezea sherehe, tusiende kununulia nguo za thamani ili kutishana mtaani, tusiende kwenda kurekebishia nyumba, kuweka urembo ili kumtisha jirani. Fedha hizi tuzielekeze kwenye kuleta tija ya maisha yetu. Lakini kitu kizuri zaidi, ndugu wananchi, katika utaratibu wa mikopo hii mmepewa kipindi cha matazamio cha miezi 3, kwa maana ya grace period, kabla ya kuanza marejesho. Hakuna benki inayotoa utaratibu kama huu. Narudia tena, hakuna benki inayotoa utaratibu kama huu. Unapewa hela leo, unakaa nazo miezi 3, hamna anayekuuliza, hamna anayekubugudhi, hamna anayekufuatilia. Baada ya hapo sasa tunakuhitaji kwenye dirisha la marejesho. Nani kama serikali? Nani kama Samia? Ndio. Sasa nyinyi wenyewe huwa wanakuja wajanja wanawachomekea, unajua hampendwi, hampendwi. Hivi mtu ambaye hawapendi anawatengenezea utaratibu kama huu? Pia na waasa wanufaika wote wa awamu hii na awamu zilizopita kurejesha fedha hizi. Fedha hizi sio fedha za mgao, sio fedha za ruzuku ambazo ukichukua ni za kwako unatokomea. Fedha hizi ni kwa ajili ya kuwahudumia wewe pamoja na wenzako. Wewe ukishatoboa ukapata mtaji wako wa kujitegemea, fedha hizi warejesha ili wakopeshwe wengine. Acheni kukaa nazo. Kukaa nazo sasa hivi hatutakuwa na msalia mtume, tutakuwa wakali. Tumeweka taratibu kali, usiporejesha tutatafuta namna nzuri ya kubanana ili fedha yetu irudi. Na kwenye hilo niwahakikishie, mimi mwenyewe nitaongoza timu ya serikali ndani ya mkoa, kianza na watendaji wa halmashauri chini ya mkurugenzi, kuhakikisha wanasimamia fedha hizo zirudi kwa uadilifu. Lakini ndugu zangu, najua wote mmepewa mafunzo ya namna nzuri ya kuzitumia fedha hizi na utaratibu wake. Heshimuni mafunzo mliopewa. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kuzindua zoezi la utoaji mikopo ya 10% kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana.